Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Tuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tulikuwa naongea kuhusiana na jinsi unaweza ukafika mahala ambapo hauna imani, mambo yamekusonga, yani umefinywa mpaka kwa ukuta, hauamini. Like vile ambavyo licha ya kutokuwa na imani hivyo, vile ambavyo unaweza ukapata muujiza wako, vile ambavyo unaweza ukapata breakthrough yako, vile ambavyo unaweza ukapata majibu ya maombi yako, uponyaji wako, wokovu na msamaha wa dhambi. Haya, tuliangazia kwa kirefu hapo jana. Kwa hivyo kama ulimisa hapo jana, nikumbushe kwamba unaweza ukaenenda, hakikisha kwamba number one, jambo la kwanza ambalo ama hatua ya kwanza ambayo yafaa uchukue pale ni kuhakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, ama ukitafuta tu kwenye mtandao wa YouTube Victor Mandala Himizo utanipata pale moja kwa moja. Chini ya video kuna neno video hii ama chini ya video yote ya Himizo utapata neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na Bwana akutende wema. Naam. Alafu usisahau kuclick notification bell. Na kwa wale ambao wangependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, na zaidi pia kama una swali tusemezane pale. Nambari ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari unaweza nipata nayo. Either upige simu, tuma WhatsApp ama SMS, utanipata pale moja kwa moja. Tusemezane, tutiane moyo, tuombeane na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Na yule ambaye angependa pia kusupport huduma hii, ungependa kutuma sadaka zako na kadhalika, nambari ndio hii ya kutumia 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tuendelee pale kwa pamoja, ikiwa basi tuendeleze pale tuliachia hapo jana katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake, sio Kutoka, samahani, kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa 17. Leo niruhusu, jana tulifika mstari wake wa 20, leo niruhusu tufike mstari wa 19. Luke chapter 5 verse 17 to verse 8, verse 19. Naam. Bila sema vipi? Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akiwafundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwa apate kuponya. Namba 10, mstari wa 18. Na tazama, wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Na hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Na utaendelea kusoma pale upate kuendelea zaidi. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Tuomba kwamba Bwana unene nasi, tuongoze, semezana nasi asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema. Tukushukuru Bwana, maana wastahili na umetamalaki. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo na pungua Roho Mtakatifu shika usukani. Kwa jina la Yesu naomba. Amen. Amen. Na hii leo ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, tukisemezana hivi. Tukiangalia hao ambao basi walikuwa na huyu ambaye tulisema kwamba unaweza ukapata muujiza pasipo imani. Wajua hivyo? Naam. Na kwa sababu tuangalia, nataka kupata kunielewa katika context hii. Tuangalie mtu ambaye amefika mahala ambapo ameshapata muujiza wake. Yaani ameshapata muujiza wake, lakini kabla apate muujiza wake, kuna jamaa ambao walikuwa wanampeleka ndiye apate huo muujiza. Na wakimpeleka pale, na ni marafiki tu. Wakimpeleka pale, wakafika wakati ambapo umati umejaa. Na kwa sababu umati umejaa, labda angalikuwa ni mimi, labda angalikuwa ni wewe, ungefika mahali useme, hata umeona tumekusaidia. So tumejaribu tuwezavyo, hatujatoboa. Ushaiona mtu ambaye umefika mahali unataka kwenda kanisani alafu kumenyesha. Umejaribu kwenda uende stage, hakuna magari. Unasema Mungu hata umejua. Nilikuwa najaribu kwenda kanisani lakini Kuna mtu ambaye unafika mahali, wengi wetu tutafika mahali umetoa pledge kanisani alafu issue imetokea pale kazini, alafu naanza kutoa visababu, unasema Mungu, unajua kwamba nilipoteza kazi ama si kupata promotion ama kuna pesa zangu zimepotea. Kwa hivyo Mungu unaelewa. Mara nyingi huwa tunapata visababu pasipo kujua. Wakati mwingine ni vita vya shetani, anataka kutufanya tukate tamaa pasipo kutaka kufuatilia, kutaka kujua. Kwa hivyo mara nyingi tukata tamaa haraka sana. Lakini asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, Ningependa tuweze kujifunza kitu kimoja. Hawa marafiki wamemchukua huyu ndugu rafiki ambaye amepooza, wanampeleka kwa Yesu. Na walipofika pahala ambapo Yesu yupo, kwa building ambayo hapo, wakapata hata kuingia kwa lango huwezi ingia, watu wameshona. Nikawa najiuliza kama wangekata tamaa waseme, wacha tumwache tu hapa, what could have happened? Lakini kile walisema, akasema hata kama hakuna njia hapa, tajitengenezea njia yetu wapi? Kwenye roof huko juu. Vile walipanda wakabomoa kule juu, sijui, lakini wakajiundia njia kule juu, wakamleta yule mgonjwa pahali Yesu alipokuwa. Kwa hivyo nikiangalia pale, naangalia watu ambao they were not taking a no as an answer. Ni watu ambao walikuwa wanasema hata hii njia ikifungwa, kuna njia nyingine imefunguliwa. Nikwambie kwamba don't just give up. There is another way out. Don't just give up. Eti oh, unajua nimejaribu, nimefanya biashara, nimefanya ukulima, nimefanya huduma, mi nimejaribu, nimeshindwa, so nikata tamaa. There is another way out. Mtu mmoja akasema there is always another way. There is always, always another route. Wana wa Israeli naangalia walipofika mahali wamefika katika Red Sea, wakiangalia mbele maji, mlima mlima, nyuma adui anakuja, wanashindwa watafanyaje. Wakawa wamekata tamaa. Naongea na mtu ambaye umefika mwisho, unaona kwamba hakuna njia mbele wala nyuma. Unahisi kata tamaa. There is always a way out. Na nahisi kuambia kwamba kuna njia yako ya kuponyokea. Usikate tamaa, usione umefika mwisho, usifikirie kutupwa na wazazi ndio kufika mwisho. Mungu kuna mambo amekuandalia. Unaweza kuwa huna wazazi, unaweza kuwa huna kazi, unaweza kuwa huna pesa, unaweza kuwa hujajulikana, lakini so long as you have God, so long as una Mungu, usikate tamaa. There is always a way out. So long as you have God in you, una Mungu ndani mwako, anafanya njia pasipo na njia. Ukiangalia wana wa Israeli walifika kwa Red Sea wakijua kwamba wamefika mwisho, but God alisababisha a way out. So there is always a way out. There is always a way that God has created for you. Mungu amekuumbia tu njia yako ya kuponyokea. Kuna watu ambao unajua, kuna mtu tu ni akili yake. I know of somebody ambaye alifika mahali kazi yake ilikuwa ni kuandika nyimbo tu. Nafika mahali anaandika wimbo na ni wimbo mzuri, lakini yeye mwenyewe hajui kuimba, alafu anauzia mwimbaji. Kuna mtu ana sauti na hajui kuandika nyimbo, kwa hivyo anamuuzia, anakulia. Yeye anakulia nini? Uandishi wa wimbo, na ameandika wimbo mzuri, gospel nzuri sana. Ye kazi yake ni kuandika. Kuna watu tu wanajua, hawajui kuimba, lakini wanajua kurekod. We kazi yako tafuta, ng'ang'ana, tafuta Mungu, alafu mpelekee, atasuka hiyo wimbo ikuwe iko sawa. Kuna watu unaweza angalia mtu labda hajui kucheza mpira vizuri, lakini anajua kucoach watu, anaweza kukupatia, anaweza kupeleka class, lakini mwenyewe ukimweka kwa uwanja huenda asiperform vile ambavyo anatarajia, lakini akikufunza, if you take the advice. Sometimes kuna watu ambao wametoka kwenye broken marriage, lakini kuna ushauri anao, kuna experience amepitia akiwa kwa hiyo ndoa wakaachana, anaweza akakwambia nilikanyaga hii njia kikaniumania, usikanyage hiyo njia. Anaweza akakwambia ka kitu. Naam. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kuambia asubuhi ya leo ni kwamba don't just give up. Don't just give up. Things seem not to work today. You don't know your tomorrow. Kesho mambo huenda akabadilika. Kwa hivyo usikate tamaa tu na leo, kuna kesho yako. Usikate tamaa kwa sababu mambo imeharibika, kuna kesho yako. Eti biashara imevurugika, eti ukulima mvua haijanyesha vizuri, eti kazini ni kama naenda kufutwa kazi, eti ni There is always another way out. Walipokosa nafasi, wakaona hapa kimeumana, walienda wakapitia katika dari la nyumba. Nani anaweza akafikiria hiyo kitu? Bado nafikiria tutaendeleza zaidi hapo kesho. Kwa hiyo lakini nakwambia siku ya leo usikate tamaa. Iwe ni masuala ya kindoa, masuala ya kihuduma, iwe ni masuala ambayo yanahusu maisha ya kikawaida, career na kadhalika, afya yako. Daktari amekupa ripoti fulani, na hisi kuambia kwamba there is always a way out. There is a way out for you. Usikate tamaa. Kuna njia ya kuponyokea. Usikate tamaa. There is a way out. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ruhusu nifike hapo kingoni, tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati wa sadaka zetu.
Chini ya video hii of course takuwa napata neno subscribe, lakini kabla pale nikumbushe kwamba toa sadaka yako, enenda kwa simu yako ambapo nambari ambayo unatumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Bwana akutende wema. Enenda kwa simu yako, hakikisha kwamba umetoa pale, hakikisha kwamba umetoa pale ili baada ikapate kuwa complete. Na Yesu mwenyewe kwenye maandiko, Yesu mwenyewe akasema, nijaribuni kwa njia ya namna hii, kwa kuwa waaminifu katika matoleo yetu. Kwa hivyo toa kwa uaminifu, na huyu Bwana aonaye kwa siri anakuona, atakujibu kwa wazi. Kwa hivyo nambari ya simu ya kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana akutende wema na hakikisha kwamba umetuma pale sadaka yako. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, unahitaji la maombi, una swali, maoni, nambari ambayo unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Labda ni kwenye WhatsApp, kwenye SMS na kadhalika, na upige simu basi ni hapo hapo 0722 24 39 49. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo letu hii leo, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell ambayo iko hapa chini, nitakuwa vema zaidi. God bless you. I love you all. Bye bye.